Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Kurugenzi ya Ushauri Elekezi ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania ambayo inafanya utafiti huu, ninaomba kwa heshima kubwa kuwasilisha taarifa ya kitaalamu juu ya utafiti tunaoenda kuufanya, ambao ni utafiti wa utalii wa ndani na mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa nchi yetu. Na hii ni kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Waziri, kazi hii au utafiti huu ambao tunaenda kuufanya, tunaenda kukusanya taarifa ambazo zitaingia kwenye kanzidata au tutatengeneza taarifa muhimu kwenye kanzidata juu ya utalii wa ndani, lakini pia juu ya Watanzania wanaokwenda nje ya nchi kwa shughuli za utalii. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunakwenda kukusanya taarifa juu ya majirani zetu kutoka nchi jirani na nchi zingine wanaokuja Tanzania siku hiyo na kugeuza, au kwa lugha ya kitaalamu wanaitwa excursionists, au vile vile unaweza kusema ni day trippers au same day visitors, wale wanaokuja na kugeuza siku hiyo. Na taarifa hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitatusaidia sisi kama taifa na hususani wizara yako kutengeneza na kusimamia mipango mbalimbali katika sekta ya utalii kusudi tuweze kuendeleza na kudumisha utalii wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, malengo mahususi ya kazi hii, tunakwenda kukusanya taarifa ambazo zitatengeneza baseline data kwa ajili ya kupima ukubwa wa utalii wa ndani. Lakini pia tunakwenda kufahamu kwa kina juu ya utalii wetu wa ndani na kikubwa zaidi juu ya Watanzania wanaokwenda nje ya nchi kwa ajili ya shughuli za utalii. Lakini pia utafiti huu utatupelekea kukadiria, estimate, idadi ya watalii wa ndani na wale wanaoenda nje ya nchi pamoja na matumizi yao. Lakini pia tunakwenda kukadiria, to estimate, namba ya majirani zetu au wageni wanaokuja siku hiyo na kugeuza pamoja na matumizi yao katika nchi yetu. Haya yote tukishayapata yatatupelekea kutengeneza tables au majedwali ambayo ni muhimu sana katika kufikia mahala tujue mchango wa utalii katika uchumi wetu. Na kwa kitaalamu tunasema kazi hii tutaifanya au table hizi tutazitengeneza kwa kutumia Tourism Satellite Account. Jaribu kuwasiliana na wataalamu wenzangu tutoe neno hili kwa Kiswahili, wakasema hebu tusubiri kidogo. Deliverables zetu katika kazi hii, Mheshimiwa Waziri, tutapata ripoti au tutatengeneza ripoti juu ya utalii wa ndani, lakini na Watanzania tunaokwenda nje ya nchi kwa ajili ya shughuli za utalii. Tutakuwa na taarifa hiyo. Mheshimiwa Waziri, tutakuwa na taarifa pia juu ya wenzetu, majirani zetu wanaotoka nje na kuingia ndani na kugeuza siku hiyo, same day trippers au excursionists.
Lakini pia tukisha kuwa na taarifa hizi mbili, tutakuwa na taarifa moja kubwa, consolidated report, ambayo inaonyesha majedwali kadhaa, lakini kikubwa tunakwenda kuangalia mchango wa sekta ya utalii kwenye uchumi wetu. Na hapa narudia kusema tutatumia kitu kinaitwa Tourism Satellite Account.
Niwashukuru Chuo Kikuu Huria kwa kuifanya hii kazi kwa muda mfupi kwa uweledi wa hali ya juu. Profesa Ngaruko na timu yako nawashukuruni sana. Wakati tunasema Chuo Kikuu Huria itafanya kazi hii, tulikuwa hatuna shaka na nyinyi. Na hapa mmethibitisha kwa wasilisho la leo kwamba kazi yenu ni nzuri. Tuwapigie makofi sana. Tunawashukuru sana NBS. Tunawashukuru sana BOT. Tunawashukuru sana Kamisheni ya Utalii Zanzibar. Tunawashukuru sana Uhamiaji na wadau wengine wote ambao tumeshirikiana na tuendelea kushirikiana katika hii ambayo tunaijadili leo. Shukrani za kipekee ziende kwa vyombo vya habari. Utalii ni biashara. Utalii ni branding ya nchi. Waandishi wa habari wa Tanzania, mmefanya kazi kubwa na nzuri sana kuitangaza nchi kwenye utalii. Ndio maana pamoja na uviko takwimu zetu zinapanda juu. Hii ni kazi nzuri ambayo mmeifanya. Nawaomba tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inakuwa zaidi. Lengo letu mwaka huu tufanye vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Siku zote tunataka kuimprove. Mwaka jana tumefanya vizuri kuliko mwaka juzi. Mwaka huu tufanye vizuri kuliko mwaka jana. Mna mchango mkubwa na tutaendelea kushirikiana. Sisi kama wizara tumejipanga. Nadhani wiki ya kwanza ya mwezi wa pili tutakuja kwenu waandishi wa habari kwa mkutano maalum kuelezea mikakati ya wizara katika kukuza utalii. Tutaomba ushirikiano wenu, tuendelee kulifanya hilo. Jamani, haya yote niliyoyasema zilikuwa ni mbwembwe tu. Kazi niliyoombwa hapa mimi ilikuwa ni kuzindua mpango huu. Kabla sijafanya kazi hiyo, niruhusu nifanye vitu viwili. Moja, nichukue fursa hii kumpongeza sana Katibu Mkuu Dr. Francis Kasavubu Michael kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kuja kuongoza wizara hii katika ngazi ya watendaji. Nimpongeze Naibu Katibu Mkuu Juma Mkomi kwa kuaminiwa na Rais kuja kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini nimpongeze William Mwakilema kwa kuaminiwa pia na Rais na kuteuliwa kuwa mhifadhi mkuu wa TANAPA au Conservation Commission. Kwa hiyo katika wizara sasa tumepata watu wapya watatu: katibu mkuu, naibu katibu mkuu na mhifadhi mkuu wa TANAPA. Tutawapeni ushirikiano katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa majukumu ya wizara na taasisi zake unakwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, niruhusu nitamke sasa kwamba nazindua rasmi mpango huu wa utafiti wa utalii wa ndani pamoja na mchango wa utalii katika sekta ya katika mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa nchi. Nawashukuru sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Makofi tafadhali Mheshimiwa Waziri. Asante. Sasa Mheshimiwa Waziri, Tumeandaa utaratibu rasmi wa uzinduzi pamoja na maneno yako kwenye hotuba ya uzinduzi, lakini kwa namuomba wewe pamoja na Profesa Deus Ngaruko muweze kusogea hapa mbele kwa na tukio fupi la kukata utepe, na baada ya hapo hiyo document itatolewa hadharani kwa ajili ya picha. Na kimsingi document iliyoko ndani ya bahasha hiyo ni mwongozo mzima wa namna gani utafiti huu utakwenda kufanyika. Na zoezi hili kwa heshima na taadhima naomba lifanywe na Mheshimiwa Waziri pamoja na wanaokwenda kufanya shughuli hii, Profesa Deus Ngaruko, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, taaluma. Naomba Mheshimiwa Waziri, kama ishara ya kuzindua rasmi utafiti huu, naomba wengine tukae tafadhali. Kama ishara rasmi, Mheshimiwa Waziri, ya kuzindua utafiti huu, utakata ribbon, na baada ya kukata hiyo utepe tutatoa kilichopo ndani, ambapo kama nilivyosema ni taarifa inayohusu mwongozo mzima juu ya namna gani utafiti huu unakwenda kufanyika. Studio, asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa karibu kwa ajili ya kukata utepe. Nitaomba hiyo document iliyoko ndani iweze kutolewa Mheshimiwa Waziri, ukiwa umeishika, ili wanahabari waweze kupata picha zilizo nzuri zaidi. Wote wawili, Profesa Ngaruko na Mheshimiwa Waziri, tafadhali pige picha. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, meza kuu yote naomba tafadhali pige picha. Asante Mheshimiwa Waziri, naomba tuketi. Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro, nashukuru sana kwa hotuba yako nzuri kabisa ya uzinduzi wa kazi ambayo inakwenda kufanyika mbele yetu, lakini nisiwe msemaji wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, naomba kwa dakika chache kabisa nimkaribishe makamu wa mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania anayesimamia taaluma, Profesa Deus Ngaruko aweze kutoa neno la shukrani. Karibu sana Profesa Ngaruko.
Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, Mheshimiwa Naibu Waziri Bwana Masanja, Mheshimiwa Wenyeviti wa bodi za taasisi mbalimbali, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, viongozi wa wizara, mkurugenzi wetu wa kampuni elekezi ya utaalamu elekezi OCB, watafiti kutoka OCB, wafanyakazi wa wizara, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, awali yote nimesimama hapa kwa niaba ya Profesa Bisanda, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambaye alitakiwa awepo hapa lakini akapatwa na shughuli ambazo hazikuweza kumruhusu kuja. Mimi pale ni naibu makamu mkuu wa chuo ninayemsaidia kwenye upande wa taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu. Na katika utafiti huu mimi ni mtafiti kiongozi. Kwa hiyo sasa hivi navaa kofia nyingine mheshimiwa. Naomba niseme ambayo ameniagiza niyaseme kama sehemu ya kushukuru wewe na kuishukuru wizara, na akaniambia niyaseme haya mambo saba ambayo wizara imekuwa ikifanya kazi na chuo, kwa sababu yamekifanya chuo kiwe imara kwenye eneo la utafiti, hasa kwenye maeneo ya utalii na maliasili. Chuo kilipewa jukumu miaka kadhaa na wizara kuratibu wiki ya Kimondo kule Songwe. Nadhani wengi mnaweza kukumbuka. Kulikuwa na kongamano la kimataifa na wageni wengi walikuja.
Ilikuwa ni gumzo la dunia. Pia chuo kilipewa jukumu la kusimamia kupatwa kwa jua. Nadhani kuna wengine mnakumbuka kusini mwa Tanzania, dunia iliangalia Tanzania na wizara hii iliona ni vyema Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kilisimamia hilo. Naamini hatukuwakwamisha. La tatu, kulikuwa na uratibu wa Urithi Festival uliofanywa na wizara, lakini wizara bado ikatuma ujumbe kwamba tutoe wawakilishi watakaokuwa kwenye kamati ya juu kabisa kufanya maamuzi kwenye uratibu. Kwa kushirikishwa huko kwa kweli ni imani bado ya wizara kwa chuo chetu. La nne, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kimekuwa kifanya makongamano ya utalii ya kimataifa kila baada ya miaka miwili. Na katika kufanya hivyo, taasisi zako Mheshimiwa Waziri zikiongozwa na Ngorongoro, TAWA na wengine karibu wote wamekuwa wafadhili wakubwa sana wa kuwezesha makongamano. Tunashukuru sana, Mungu awabariki. Lakini la tano, tumekuwa pia tunapata wanafunzi wengi wanaofadhiliwa na wizara yako Mheshimiwa. Ndani tukisema wale waliosoma Chuo Kikuu Huria cha Tanzania mnaweza kushangaa ukumbi ukasimama wote, hasa kwenye ngazi za utalii na maliasili. Na mwaka jana wale walioshuhudia, Mheshimiwa Waziri ulikubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye kutangaza utafiti ambao mimi mwenyewe na timu yangu tuliusimamia wa kuangalia jinsi ambavyo wadau wa ndani wa utalii walivyoathirika na Uviko 19 na mbinu walizokuwa wanazitumia kujikwamua.
Macho Media, thamani kwa wote.